Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekabidhi msaada wa vyakula na vitu vingine kwa watoto yatima wanaoishi katika mazingira magumu katika kituo cha Msimbazi Children Home kinachosimamiwa na Dayosisi ya Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amewaasa viongozi wa kidini kuendelea kumwombea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika majukumu yake ya kuliongoza taifa. Mimi ni Abdullah Beid, mwandaaji wa habari hii ni Frank Buliro.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, niko hapa nimekuja kukabidhi sadaka hii kwa ajili ya kituo chetu cha Msimbazi Homes of Children, kituo cha watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu kinachosimamiwa na Kanisa Katoliki Dayosisi Kuu ya Dar es Salaam inayoongozwa na Baba Askofu Ruwaichi. Leo ni siku maalum ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametimiza umri wa miaka 63, na katika furaha na bashasha yake ameona ashiriki kwenye kumtukuza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa. Na kutoa kwake ameamua kwa makusudi atoe katika vituo vya watoto yatima. Miongoni mwa vituo hivyo ameamua kutoa hapa katika kituo hiki cha Msimbazi Center Home of Children, lakini na kile cha Mburahati vinavyosimamiwa na Kanisa Katoliki Dayosisi ya Dar es Salaam. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunaomba Watanzania wote, lakini pia vile vile viongozi wa dini tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuliongoza taifa letu kwa mafanikio makubwa sana ambayo kwa hakika tumeyaona ndani ya muda huu ambao yeye ameliongoza taifa. Tumeshuhudia mambo makubwa ikiwemo uboreshwaji mkubwa wa huduma za kijamii, upande wa elimu, upande wa afya na zile shughuli za kiuchumi pia. Na kama unaona anafanya mambo haya kwa mifano. Nyakati zimekuwa ngumu, wako watu ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya kikatili dhidi ya watoto, lakini vile vile na wakina mama. Mheshimiwa Rais yeye ni mpenzi wa watu wote, lakini pia ni mpenzi wa watoto na wakina mama na wakina baba pia. Na ndio maana kwa kufanya hivi leo anathibitisha juu ya mapenzi yake kwa watoto.
Napenda kumshukuru Rais wetu na mama yetu kwa upendo wake mkubwa wa kutufikiria sisi. Mtu anayekushirikisha furaha yake anakupenda, anakuthamini, anakujali. Katika siku yake nzuri leo ya kuzaliwa kwake, sisi tunajiona ni miongoni wa wale walioalikwa katika sherehe yake kwa kutufanyia jambo kama hili. Kwa hiyo tunamshukuru mama, tunamwombea afya njema, tunamwombea umri mrefu, tunamwombea hekima na busara katika kuliongoza taifa letu. Tunamzungusha na ulinzi wa Mwenyezi Mungu pande zote, amlinde, amuongoze na amsimamie katika kazi yake hii ngumu.